Ishara harambee! Sisi tumekuja kuona ishara kutoka mlimani, kama kweli ninyi ni watu wa one term. Nilikuwa Kanyambora kule, tulikuja mazishi ya kijana ya Lenny Kivuti, na nikaona dalili kidogo ni kama umeamua ni one term. Siku hiyo JB rafiki yangu huyu alikuwa bado ako waziri, yeye ni attorney general kwa hiyo serikali, akatoa speech asome, watu wakasema kaa chini na hiyo speech yako, huyo mtu wako hatumtaki hapa. JB akaniambia hawa watu wangu hawa ndio wamenizaa, wamenilea. Kufika sasa 80% ya hawa watu wako one term. Aliposema hivyo akafutwa kazi. Leo nimerudi hapa kuona kama umebadilika ama bado mko one term. Mko one term? Mumeamua? Basi kwetu Western nimetoka huko jana, wamenituma na salamu, wamesema wao wameamua kutoka Kitale hadi Mbale ya kwamba wao ni one term. Tuko na by election pahala panaitwa Malava tarehe 27 Mbeere North, mkienda kwa debe, sisi Malava tunaenda kwa debe kuleta mbunge mpya anaitwa Seth Panyako. Hapa mna mtihani mkubwa, muko tayari kuingiza huyu Karish ndani? Ay, huyu Karish ni fire si fire? Huyu Karish ni moto si moto? Yaani nimemwona tayari anaelewa kazi yake, sababu Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niambie watu wa Mbeere North, sera mbaya, maisha mbaya. Huyu jamaa anaitwa Kasongo alipoingia, sisi na Uhuru tulikuwa tumeweka sera ya kulinda mama wote, uwe mtu wa bodaboda, uwe mtu uwe polisi ama daktari, bibi yako akipata mimba anazaa bure, analindwa na serikali ya Kenya. Mnakumbuka? Huyu jamaa kuingia, anatoa linda mama, analeta vitu inaitwa sha she shi sho shu. Imeharibu uchumi, imeharibu sekta ya afya, haijaharibu ama huku mko sawa? Kakamega hospitali ya miaka 100 imeanguka wakati wa Ruto. Huko tumeamua lazima aende. Alitudanganya ati Musalia Mudavadi na Weta atawapea 30% ya serikali, ati ataunda viwanda. Ameuza viwanda yote ya Nzoia, amepea marafiki zake Wahindi. Watu wote wamesema lazima aende. Mtu asije Mbeere North awadanganye ati mupigie serikali ati ndio mpate maendeleo. Sisi nambari 3 Musalia Mudavadi yako kwetu, nambari 3 Wetangula yako kwetu. Hakuna kilomita hata moja Kasongo amejenga huko, hakuna factory hata moja ameamusha. Mtu asikwambia ati ukipigia Karish umepigia mtu wa upinzani hautapata maendeleo. Hakuna maendeleo kutoka kwa Bwana Ruto. Ameshindwa na kazi, ameharibu elimu ya watoto wetu, ameharibu afya, ameharibu uchumi, ameua watoto wetu. Aende asiende jamani? Leo tumeingia Kanyambora, eti anatuzuia. Alikuwa anasema ati Riggy G hakanyagi hapa. Sisi kuingia tumeona polisi wengi Kanyambora wameenda kwa uwanja ule tulikuwa tunaenda kufanya mkutano, eti watuzuie tusifanye mkutano. Mimi nikaangalia nikasema, kumbe watu washenzi sana. Hiyo ni kama kwenda kwa ward useme mama anataka kuzaa, ati umzuie asiingie kwa ward. Simama hata hapa kwa barabara anazaa hapa. Leo nimeona mama huyu wa Mbeere North ako tayari kuzaa firstborn wetu wa United Opposition, anaitwa Newton, anaitwa Newton. Ni fire si fire, ni moto si moto. Asante, Mungu awabariki.